Maanake pia chama inafaa imalize haraka itumane majina kwenye IEBC. Ndiposa huo muda ambao tumejipea ni mfupi wa kuweza kufanya haya maneno yote kwa haraka, but pia kwa kikamilifu.
Na kabla nivuke niende Meru, kuna wale ambao tayari wametangaza kuwa watakuwa wawaniaji huru kwa sababu hawajaridhika na mchujo ambavyo umefanyika. Haswa sheria inasemaje? Je, bado wako na muda wa kuvuka kuingia katika chama kingine au wanaweza tu kuwania kama wagombea huru?
Wana uhuru wa kwenda kuwania kiti kama wagombea huru, manake kuangaliana na zile IEBC timelines wako na hadi tarehe 9 Mei kwenda kupeleka majina yao pale kwenye IEBC na kujiandikisha. Kwa hivyo wana uhuru,
Lakini hawawezi kujiunga na chama kingine kwa sasa.
ndivyo hawawezi, muda umepita, ndio.
Muda umekwisha, wanaweza tu kuwania kama wagombea huru. Na kabla niende kwake Nicholas, je, unadhani hii mizozo ambayo inajitokeza wakati wa mchujo inaweza kusuluhishwa au inaweza kuepukika endapo kulikuwa na tume huru ambayo labda inasimamia mchujo wa vyama, isiyo kwamba vyama vyenyewe ndio vinasimamia kura ya mchujo? Tuseme kwa mfano kama IEBC au kuwe na tume nyingine huru ya kusimamia mchujo wa vyama.
Sidhani kama tume nyingine huru itakuwa ni suluhisho dhabiti kwa vile ambavyo tunaona maneno. Manake vyama vya kisiasa tayari vinapokea pesa kutoka kwa taxpayers. Yeah? Kwa hivyo vinafaa vikuwe vimejiendeleza, vimejisimamisha vizuri kuweza kuandaa na kufanya mambo yao, mpangilio mambo yao ya ndani ili kufika wakati wa uchaguzi mkuu wakuwe na wameshaamua wale watu ambao wataenda kugombea katika hizi viti. Kusema kwamba tutenge tena tume nyingine ya tena kuanza kutatua haya maneno ama kusimamia haya maneno itakuwa kuongeza mzigo kwa Wanakenya ambao bado ni.